Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Baada ya kufufuka kipindi kifupi kabla hajapaa mbinguni, Yesu alijidhihirisha kwa mitume wake kwamba yeye ndiye Mungu Baba na hakuna Mungu mwingine. Yesu alisema, fungua semi, kama mngalinijua mimi mkato, mngalimjua na Baba mkato. Tangu sasa mnamjua mkato, tena mmemwona. Funga semi nukta. Filipo alimwambia mkato, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Funga semi nukta. Yesu akamwambia, fungua semi, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Alama ya kuuliza. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Mkato, basi wewe wasemaje? Mkato, utuoneshe Baba? Alama ya kuuliza. Funga semi. Yohana sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9 yanasomeka hivyo. Huo ndio ule wakati alioahidi kwamba hatasema tena kwa mithali kuhusu habari za Baba, bali atasema waziwazi. Aidha, kwa kuwa Mungu ni roho, wakati fulani Yesu aliwadhihirishia wanafunzi wake kuwa yeye ni roho wa Mungu atiaye uzima, na kwamba katika kumwangalia yeye wasiuangalie mwili wake, kwani mwili huo haukuwa kitu. Yesu alisema, fungua semi, roho ndiyo itiaye uzima, mkato, mwili haufai kitu, nukta mkato. Maneno haya niliyowaambia ni roho, mkato, tena ni uzima, nukta. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, funga semi, nukta. Yohana sura 6 mstari wa 63 hadi 64 inasomeka hivyo. Wasioamini wanaotajwa hapa ni wale wasioamini kwamba Yesu ndiye Mungu, kwani ndiye roho itiaye uzima. Tomaso, mmoja wa mitume 12 wa Yesu, alipomwita Yesu kuwa ni Mungu, Yesu hakukana, bali alithibitisha kuwa ni kweli. Alama ya kuuliza. Fungua semi. Tomaso akajibu akamwambia, mkato, Bwana wangu na Mungu wangu, alama mshangao. Yesu akamwambia, mkato, wewe kwa kuwa umeniona, mkato, umesadiki, nukta mkato, wanaheri wale wasioniona, mkato, wakasadiki. Funga semi, nukta. Yohana sura 20 mstari wa 28 hadi wa 29. Ni jambo la busara kukiri kwamba Yesu ndiye Mungu pekee aliye hai kuliko kuendelea kutangatanga na mafundisho potofu, kwani maandiko yanatujulisha kuwa Yesu ndiye atakayewahukumu wanadamu wote kama tulivyoambiwa na Mtume Paulo kwamba, fungua semi, basi ni hivyo, mkato, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, funga semi, nukta. Warumi sura 14 mstari wa 12. Tuangalie nukuu inayofuata tuone na kufahamu Mungu huyo ambaye watu wote watalazimika kutoa habari zao kwake katika hukumu ni nani. Kiti cha enzi ambacho ni cha Mungu huko mbinguni ni kimoja tu, na anayekikalia ni Yesu mwenyewe. Maandiko yanasema, fungua semi, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, mkato, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, mkato, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya, nukta, funga semi. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Biblia Takatifu imeandika hivyo. Aidha, Bwana Yesu hakuficha vigezo atakavyovitumia katika kuwahukumu wanadamu ili wasijejitetea kuwa hawakuvijua. Yesu aliweka wazi vigezo hivyo kwa kusema kuwa, fungua semi, basi nawaambia, nukta mbili, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu, mkato, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, nukta. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa, funga semi, nukta. Mathayo 12 mstari wa 36. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Katika kujidhihirisha kuwa yeye ni Mungu mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi na ndiye pekee atakayehukumu watu siku ya mwisho, Yesu alisamehe dhambi baadhi ya watu alipokuwa hapa duniani, hatua ambayo hata Mafarisayo walikiri kwamba mwenye uwezo huo ni Mungu pekee. Fungua semi, naye alipoiona imani yao, mkato, akawaambia, nukta mkato, fungua semi, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Nukta. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani mtu huyu asemaye maneno ya kukufuru? Alama ya kuuliza. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Alama ya kuuliza. Funga semi, nukta. Luka 5 mstari wa 20. Vilevile katika kujidhihirisha kwamba yeye ndiye Mungu Baba ambaye ndiye pekee mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, alimwita yule mwenye kupooza kuwa ni mwanawe. Fungua semi, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Funga semi, nukta. Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Katika Agano la Kale Mungu alimwambia Musa kwamba mimi niko ambaye niko. Fungua semi, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israel, mimi niko amenituma kwenu. Funga semi, nukta. Kutoka 3 mstari wa 14. Mungu huyo huyo ambaye katika Agano Jipya amejifunua kwamba jina lake halisi ni Yesu, amerudia tena maneno hayo kwamba yeye ni yule yule ambaye yuko milele na sio mwana kama wanavyoendelea kufikiri baadhi ya watu na kumchukulia kwamba mwanzo wake ni pale alipoamua kuja duniani akivaa mwili. Aliwaambia Wayahudi kwamba, fungua semi, Ibrahim mkato baba yenu alishangilia kwa vile alivyoniona siku yangu, mkato, naye akaniona akafurahi. Nukta mkato. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, mkato, nawe umemwona Ibrahim? Alama ya kuuliza. Yesu akawaambia, mkato, amin, mkato, amin nawaambia, mkato, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 8 mstari wa 57 na 58, maandiko matakatifu yanasomeka hivyo. Yesu katika mafundisho yake alijitahidi sana kuwaelewesha Wayahudi kwamba yeye ni Mungu aliyevaa mwili kwa makusudi maalum tu, ingawa kwa akili za kibinadamu ilikuwa vigumu kumwelewa. Hata wale waliomdhania kuwa kwa kuzaliwa kwake katika ukoo wa Daudi alikuwa mwanadamu mwenzao, alijaribu kuwaelewesha kwamba sivyo ilivyo, bali yeye ni Mungu ambaye hata Daudi alikuwa akimwabudu na kumtukuza. Fungua semi. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu alijibu mkato akasema, mkato, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Alama ya kuuliza. Daudi mwenyewe alisema, mkato, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, mkato, Bwana alimwambia Bwana wangu, mkato, uketi mkono wangu wa kuume, mkato, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako, nukta. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Alama ya kuuliza. Funga semi, nukta. Marko sura 12 mstari wa 35 hadi 37 imeandikwa hivyo. Bila shaka tunakubaliana kuwa Mungu ni nuru kama yanavyothibitisha maandiko haya. Fungua semi, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, nukta mkato, ya kwamba Mungu ni nuru, mkato, wala giza lolote hamna ndani yake. Funga semi, nukta. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Kama wote tunakubaliana na ukweli huo kwamba Mungu ni nuru, sasa tumsikie Mungu mwenyewe akijithibitisha kwa mara nyingine tena kuwa yeye kweli ni nuru. Fungua semi, basi Yesu akawaambia tena akasema, mkato, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mkato, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Funga semi, nukta. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Hebu tuangalie Injili ya Yohana inamwelezeaje Mungu ambaye ni nuru. Fungua semi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, mkato, naye neno alikuwako kwa Mungu, mkato, naye neno alikuwa Mungu, nukta. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, mkato, vyote vilifanyika kwa huyo, nukta mkato, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, nukta. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, mkato, nao ule uzima ulikuwa na nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, mkato, wala giza haikuiweza. Funga semi, Nukta. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 imeandikwa hivyo katika Biblia Takatifu. Tukiendelea mbele kidogo, mistari inayofuatia, Mungu ambaye ni nuru na jina lake ni Yesu anaelezwa zaidi kwamba alikuwako ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua kama yeye ndiye Mungu mwenyewe. Fungua semi, kulikuwako nuru halisi, mkato, amtiaye nuru kila mtu, mkato, akija katika ulimwengu, nukta. Alikuwako ulimwenguni, mkato, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, mkato, wala ulimwengu haukumtambua. Funga semi, nukta. Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Mungu yupi anayetajwa kuwa alikuwako ulimwenguni zaidi ya Yesu? Kutomtambua kuna kuelezwa hapa ni kutomtambua kwamba yeye ndiye Mungu mwenyewe, kwani wengi walimtambua kama mwana tu. Katika kifungu hicho cha maandiko tumeona kwamba yeye nuru ambaye ni Yesu ndiye aliyefanya ulimwengu uweko, yani ndiye aliumba kila kitu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo ndani yake, lakini wakati huo hakujitambulisha kwa jina lake. Haukuwa wakati mwafaka kufanya hivyo. Kwanza aliyejitambulisha kwa nani wakati hakukuwa na kiumbe chochote duniani? Katika Injili ya Yohana tumeona kumbe Mungu huyo aliyeumba mbingu na dunia hakuwa mwingine bali ni Yesu Kristo. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.